Mwenyekiti wa chama hicho na mtiania wa uwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe ameibuka na kuongea maneno mazito huku akitaja baadhi ya misaada aliyowahi kumpatia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye pia ni mtiania wa uwenyekiti taifa wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Miongoni mwa misaada aliyoisema Mheshimiwa Mbowe, anasema amewahi kumlipia tiketi za ndege Mheshimiwa Tundu Lissu, amewahi kumnunulia gari, amewahi kumwachia nyumba aliyopewa na serikali huko Dodoma, alimwachia Tundu Lissu na yeye akaenda kupanga. Mheshimiwa Mbowe ameenda mbali zaidi kwa kusema Lissu ananitukana, uchaguzi ukiisha hatua zitachukuliwa. Anasema sasa hivi tukimchukulia hatua kutaibuka maneno mengi kwa sababu bado tupo katika vuguvugu la uchaguzi, hivyo nasubiri uchaguzi ukiisha ndipo hatua kali achukuliwe, kwani amevunja sheria za chama. Baadhi ya wadau mbalimbali wanaharakati katika mtandao wa X, zamani ukiwa Twitter, wametoa maoni yao kuhusiana na kauli hii ya Mheshimiwa Mbowe ya kusema uchaguzi ukiisha hatua kali zitachukuliwa dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Dr. Mangomelo anasema Nzunda, usitumie uwingi katika maamuzi yako, semea nafsi yako kwanza, utupishe ukiwa nani. Vijana wa Chadema bado sana mnaonekana bendera fuata upepo tu. Mbona kwenye maandamano ya kupinga utekaji hamkujitokeza? Sasa mko vifua mbele unafiki wenu. Huyu angekuwa ndio kashika nchi halafu apigwe spana na Tundu Antipas Lissu namna hii, kuna hatihati Tundu Antipas Lissu angeshughulikiwa kiulalo hulalo na dola. Mbowe amekuwa mbaya sababu ya Lissu. Baadhi wanachama Chadema bangi kweli. Hivi chama gani makamu mwenyekiti anaweza kubishana na mwenyekiti wake tena kwa matusi ya nguoni? Tundu Lissu afukuzwe Chadema haraka. Nimeona mchakato huu usipite bila kutoa neno japo dogo kwa kuanzia. Kwa mambo aliyoyafanya na kusema mpaka sasa, kuna jambo moja pekee ambalo ni muafaka kwa Tundu Lissu, nalo ni kufukuzwa Chadema. Kwetu sisi tunaomfahamu hasa maisha yake nje ya media, tunajua kuwa ni muongo na mjanja mjanja sana. Amedanganya kila kitu wakati anajua kila kilichotokea Chadema, ikiwa ni pamoja na mambo ya kihalifu. Lissu hawezi kujitenga na upuuzi wa Chadema. Kwa wasiokumbuka, Lissu alishabikia vitendo vya udhalilishaji alivyofanyiwa mkuu wa wilaya wa kike na wahuni wa Chadema. Lissu amesimamia maamuzi yote ya kufukuzwa na kuaibisha waliojaribu kugombea uwenyekiti huko nyuma akiwa mwanasheria mkuu wa chama, akifikia kuwatuhumu kwa uhaini dhidi ya chama. Ni yeye aliyetetea mafisadi wakubwa walipoanza kufikishwa mahakamani wakati ule na akageuka mtetezi wa mafisadi. Lissu alihusika kuficha taarifa za wanachama, kukituhumu chama kuhusika na ajali ya kada aliyekuwa amejipenyeza Chadema kikachelo, lakini wakamgundua na kumuwahi. Naam, Lissu amekuwa katili na asiye na roho ya utu hata kidogo. Alishangilia kifo cha mwenyekiti wa CCM kilipotokea. Binafsi sina maslahi na nani anaweza kuwa mwenyekiti. Mimi natamani Lissu naye sasa apite kile ambacho yeye mwenyewe aliwapitisha wenzie, afukuzwe uwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haraka. Haya ni maoni ya mdau kupitia mtandao wa Twitter, ambapo yeye anasema Lissu afukuzwe uwanachama wa chama cha